Katika video iliyopita nilikuelezea kuhusiana na Operation Entebbe iliyofanywa na makomando wa Kiisraeli huko Uganda, na nikakuahidi kukuletea tatu zilizobakia. Huu ni wakati wake sasa, na sitakupotezea muda wala bando lako. Naomba usubscribe kisha tuendelee na operesheni tatu zilizobakia ambazo zilifanywa na makomando kutoka Israel. Kama hukubahatika kuiona video ya kwanza, tafadhali unaweza kuitazama baada ya kuitazama video hii. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nassoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nassoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nassoro Forex. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Operation Spring of Youth. Hii ni operesheni iliyofanywa huko Beirut, Lebanon na jeshi la ulinzi la Israeli IDF. Operesheni hiyo ilikuwa ni kisasi cha mauaji yaliyofanyika huko Munich wakati wa michezo ya Olympic mwaka 1972. Magaidi wa Kipalestina kutoka shirika la Black September walishambulia na kuua wanariadha 11 wa Israel. Lengo lao wakitaka wafungwa wa Kipalestina zaidi ya 200 waliokuwa wamefungwa jela za Israel waachiwe huru. Mnamo Septemba 5 mwaka huo, saa 4 za asubuhi, watu wanne wenye silaha kutoka kundi la Kipalestina la Black September waliruka uzio na kuingia ndani ya vyumba vya wanariadha wa Israel katika kambi za michezo ya Olympic iliyofanyika huko Munich, Ujerumani. Baada ya magaidi hao kuingia kambini humo, kukawa na vuta ni kuvute baina yao na baadhi ya wanariadha, na katika mchakato huo wanariadha wawili waliuawa papo hapo na wengine 9 wakatekwa na kuchukuliwa kutoka eneo hilo. Vikosi vya usalama vya Ujerumani Magharibi vilijaribu kuwaokoa wanariadha hao, lakini mpango wao wa uokoaji haukufaulu na wanamichezo wote 9 wakauawa. Na si hao tu, polisi mmoja pamoja na washambuliaji watano kati ya wanne waliokuwa na bunduki wote walipoteza maisha. Jambo hili liliwakasirisha sana Israel, hivyo wakaanzisha mpango maalum wa kukomesha shughuli za kundi hili, na hasa baada ya kupata taarifa za kiintelijensia zinazoeleza kuwa wanachama wakuu wa kundi la Black September waliohusika na mauaji huko Munich walikuwa wamejificha huko Beirut, Lebanon. Lengo la operesheni hiyo ya siri ililenga kuangamiza na kukomesha kabisa shughuli za kigaidi na wanamgambo hawa kutoka Black September. Usiku wa tarehe 9 Aprili kuamkia tarehe 10 ya mwaka 1973, timu ya makomando wa Israel kutoka vitengo 13 vya jeshi la Israel vilijipenyeza Beirut wakijifanya kuwa raia wa eneo hilo. Operesheni hiyo ililenga kuharibu maeneo matatu mahususi yanayohusiana na shirika la Black September: jengo la PLO ambayo ni Palestine Liberation Organization, kituo cha mafunzo cha PLO na jumba la ghorofa la Fatah. Makomando hao walifanya mashambulizi ya kushtukiza na kwa mujibu wa serikali ya Israel, watu 39 waliuawa katika operesheni ya Spring of Youth. Hawa ni pamoja na makomando 11 wa Israel na magaidi 27 wa Kipalestina, lakini pia raia mmoja wa Lebanon. Operesheni hiyo ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwani walifanikiwa kuteketeza na kuharibu maeneo yaliyokuwa yamelengwa. Operesheni hii inachukuliwa kuwa moja ya operesheni hatari zaidi kwa sababu ya kiwango cha hatari kilichohusika, kwani makomando wa Israel walilazimika kujipenyeza katika ardhi ya kigeni, tena maeneo yenye ulinzi mkali, na kisha kutekeleza misheni yao dhidi ya magaidi wenye mafunzo hatari ya kijeshi. Namba 2, Operation Protective Edge. Hii ni operesheni iliyofanywa ukanda wa Gaza mnamo mwaka 2014. Operesheni hiyo ilichochewa na kuongezeka kwa uhasama kati ya Israel na Hamas, kundi la wanamgambo wa Kipalestina linalodhibiti ukanda wa Gaza.
Operesheni hiyo ilianzishwa baada ya kutekwa nyara na kuuawa kwa vijana watatu wa Kiisrael, vijana waliouawa na wanamgambo wa Hamas katika Ukingo wa Magharibi. Utekaji nyara na mauaji hayo yalizua wimbi la ghasia nchini Israel na maeneo ya Palestina. Operesheni hii ilihusisha mashambulizi ya anga, mizinga na mashambulizi ya ardhini ya wanajeshi wa Israel. Ililenga kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Hamas, kuharibu kila kitu kilichotumika iwe kuishambulia Israel au kuhatarisha maisha ya raia wa Israel. Maeneo kama vituo vya kuhifadhia silaha, vituo vya amri na maeneo ya kurusha roketi yalilengwa kuharibiwa zaidi na moja kwa moja yalishambuliwa na vikosi vya anga. Vikosi vya ardhini vya Israel vililenga kutafuta na kuharibu mahandaki ya Hamas ambayo yalitumiwa kuingiza silaha na wapiganaji nchini Israel. Operesheni hiyo ilidumu kwa siku 50 kutoka Julai 8 hadi Agosti 26 mwaka 2014. Hata hivyo, operesheni hiyo pia ilikuwa na gharama kubwa sana. Zaidi ya Wapalestina 2100 waliuawa, huku 500 wakiwa ni raia na 11,000 wakiripotiwa kujeruhiwa. Kwa upande wa Israel, wanajeshi 67 waliuawa na 76 wakijeruhiwa. Operesheni hii ilisifiwa na baadhi ya watu kwa kufanikiwa kupunguza mashambulizi na milio ya roketi kutokea ukanda wa Gaza, lakini pia ilikosolewa na wengine kutokana na idadi kubwa ya vifo vya raia. Operesheni hiyo ilimalizika kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, makubaliano yaliyosimamiwa na Misri yaliyolenga kusitisha uhasama kati ya Israel na Hamas. Makubaliano hayo pia yalijumuisha masharti kama vile kulegeza vikwazo kwa usafirishaji wa bidhaa na watu, pamoja na uwezekano wa mazungumzo ya muda mrefu kati ya Israel na Hamas. Operation Protective Edge inaaminika kuwa hatari kutokana na sababu kadhaa. Kwanza, mzozo ulifanyika katika mazingira ya mjini yenye watu wengi sana, jambo lililoongeza hatari ya majeruhi au vifo vya raia, lakini pia uharibifu wa miundombinu mbalimbali. Kuwepo kwa raia katika eneo hilo kulifanya iwe ngumu kutofautisha kati ya wapiganaji na wasio wapiganaji. Lakini pili, Hamas alitumia mbinu za wapiganaji wa msituni, ikiwa ni pamoja na matumizi ya mahandaki, mabomu yaliyotegeshwa kitaalam na vilipuzi vilivyoboreshwa. Mbinu hizi zilifanya iwe changamoto kwa vikosi vya Israel kufanya kazi na kuongeza hatari ya usalama wao. Namba 3, Operation Defensive Shield. Hii ilikuwa operesheni kubwa ya kijeshi ya Israel iliyofanywa katika Ukingo wa Magharibi. Operesheni hii ilianzishwa baada ya wimbi la milipuko ya kujitoa muhanga ya Wapalestina na mashambulizi mengine yaliyochukua uhai wa zaidi ya Waisraeli 100. Lengo la jeshi la Israel ilikuwa ni kuzuia wimbi la ghasia na kukomesha shughuli za kigaidi huko Palestina. Operesheni hiyo ilidumu kwa zaidi ya mwezi mmoja, kutoka Machi 29 hadi Mei 10 mwaka 2002. Operesheni hii iliyofanywa na vikosi vya Israel ilikuwa ya aina yake. Vikosi vya ardhini viliingia Ukingo wa Magharibi na kuizingira miji yote ya Palestina. Jeshi la anga lilifanya mashambulizi ya anga katika maeneo yaliyolengwa, zikiwemo kambi za mafunzo ya kigaidi na vituo vya kutengenezea silaha. Jeshi la wanamaji lilizuia ukanda wa Gaza na kuzuia uingizwaji wa silaha katika eneo hilo. Operesheni hiyo ilihusisha msako wa nyumba kwa nyumba, ikilenga kuwakamata watu walioshukiwa kuwa wanamgambo na magaidi, lakini pia kuharibu maghala ya silaha na vifaa vya kutengenezea mabomu. Operesheni hii ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwani idadi ya milipuko ya kujitoa muhanga ya Wapalestina na mashambulizi mengine vilipungua kwa kiasi kikubwa baada ya operesheni hiyo kufanyika. IDF pia ilisaidia kukamata na kuua mamia walioshukiwa kuhusika na shughuli za kigaidi. Silaha nyingi zilichukuliwa na uharibifu mkubwa ulifanyika kwenye miundombinu ya vikundi vya wapiganaji wa Palestina. Zaidi ya Wapalestina 400 waliuawa na kwa upande wa Israel wanajeshi 29 waliuawa na zaidi ya 100 kujeruhiwa. Licha ya operesheni hii kufanikiwa, lakini pia ilikuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu pia ilihusisha maeneo ya mijini na ilihusisha kuingia katika nyumba za watu, jambo ambalo lilisababisha upinzani mkali sana, kwani watu wengi walikuwa wakigoma kupekuliwa, hivyo kukawa na ghasia fulani. Mwishowe operesheni hiyo ilikuwa na athari za kisiasa, ilisababisha maandamano na shutuma za kimataifa na kuzidisha mgawanyiko kati ya Waisrael na Wapalestina. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, Ni operesheni gani umevutiwa nayo? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.
Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nassoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nassoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nassoro Forex.